Kikosi cha wachezaji tano wa kiume katika mchezo wa tenisi ambacho kitawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika grupu ya 4 Davis Cup kimeendeleza mazoezi yake katika uwanja wa tenisi wa Nairobi Club. Kenya itakuwa inasaka kupanda daraja wakati inashiriki katika mashindano hayo yatakayoandaliwa jijini Kigali nchini Rwanda kuanzia Julai 18 hadi 23 mwaka huu. Davis Mberia ana taarifa zaidi.
Ni kikosi cha timu ya taifa ya tenisi kwa wanaume kikinoa makali yake katika uwanja wa tenisi wa Nairobi Club tayari kushiriki mashindano ya Africa Group 4 Davis Cup yatakayoandaliwa Kigali, Rwanda, Julai 26 hadi 29 mwaka huu.
And we are almost getting into our residential training, hopefully starting tomorrow. All has been well. We've been getting everything we require for training, and now it's up to us to show what we can do with it.
Kenya itakuwa inasaka kupanda daraja hadi hatua ya tatu barani Afrika katika dimba la Davis Cup, lakini haitakuwa rahisi kwa vijana wake kocha Jojo Yo. Wapinzani watakuwa kutoka Nigeria, Angola, Mozambique, Cameroon, Rwanda, Ghana na Botswana.
Kenya sisi ndo tunaogopewa sana na tuko na Mozambique pia. Mozambique pia walishuka na pia wako na strong team. So nafikiri either Kenya na Mozambique ama I don't know, God ndo anajua kwa sababu hawezi jua vile wametupangia huko, but lakini mimi niko na imani tutashinda.
Bingwa mara tatu wa tenisi ya Kenya Open Ismail Changawa ataongoza kikosi cha wachezaji watano: Ibrahim Yego Kibet, Derek Ominde, Kyle Shah na Kinsha.
Hii ni team event, si kama vile individual. Individual unajua uko wewe unaenda, lakini hii ni team. Sasa hii ni team Kenya, so lazima tushinde singles mbili na doubles ndo tupate ushindi. So na tuko ready na kila mtu yuko ready na mimi niko ready sasa hii 100%, 110 actually.
It's always important that you have two strong singles players. And basically now from next week, we're going to be going more into tactical play, and we see which combinations will work for us. And also gives me an overview of who to play where, when to play this team as a doubles team.
Mwaka 2022 Kenya ilishushwa daraja hadi hatua ya 4 barani Afrika baada ya kucharazwa seti 2-1 na Benin katika pambano la mchujo lililoandaliwa Algeria. Kwa mara ya kwanza kikosi cha Kenya kitakuwa kinajumuisha wachezaji wazoefu na wale chipukizi ili kujihakikishia nafasi ya kupanda daraja hadi hatua ya tatu bara Afrika kwenye dimba la tenisi la Davis Cup. Davis Mberia, KTN News,